Down somewhere doing nothing.
Na tamanio langu kubwa ni kwamba hauendi tu pale na hufanyi chochote.
Somebody said, for evil to prevail,
Mtu akasema ili kwamba uovu ukapate kudumu,
let good men do nothing.
wacha wale walio wazuri wasifanye chochote.
So get out there
Kwa hivyo tokeni pale nje na mbadilishe ulimwengu.
and transform the world. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu na asifiwe.
Okay. Let's read the Bible from the book of 2 Corinthians chapter number 4, verse number 1 to 18.
Tusome Biblia katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango ni wa 4 mstari wa 4 hadi 18.
The Bible says,
Biblia inasema
2 Corinthians chapter number 4, verse number 1 to 18.
Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari ni wa kwanza hadi 14, 18.
We'll select a few verses. We will not be reading everything, but we'll just go.
Tutachambua baadhi ya mistari, hatutaisoma yote.
Quickly, let's begin from verse number 4.
Tuanzie mstari wa 4.
The Bible says, therefore, since we have this ministry,
Biblia inasema ambao ndani yao Mungu ya dunia.
as we have received mercy.
Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari ni wa 4. Tunaanza mstari wa 4.
Yes. 2 Corinthians chapter number 4.
From verse 4.
We can begin from verse number 1 if you like.
Tuanzie mstari wa kwanza.
But yeah, we can begin from verse number 1. Okay, I started from verse number 1.
Okay.
Therefore, since we have this ministry,
Kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema,
we have received mercy. We do not lose heart,
hatupotezi moyo,
but we renounce the hidden things of shame,
lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika,
not walking in craftiness, nor handling the word of God deceitfully,
wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo,
but by manifestation of the truth, commending ourselves to every man's conscience in the sight of God.
bali kwa kuiridhisha iliyo kweli twajionyesha kuwa haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu.
But even if our gospel is veiled,
Lakini ikiwa injili yetu imesitirika,
it is veiled to those who are perishing,
imesitirika kwa hao wanaopotea,
whose minds the God of this age has blinded,
ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, wasioamini,
who do not believe, lest the light of the gospel of the glory of Christ, who is the image of God, should shine on them.
isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu.
For we do not preach ourselves,
Kwa maana hatujihubiri,
but Christ Jesus the Lord,
bali Kristo Yesu
and ourselves are your bond servants for Jesus' sake.
kwa kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kwa kuwa watumishi wenu kwa ajili ya Yesu.
For it is the God who commanded light to shine out of darkness,
Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa kutoka gizani,
who has shone in our hearts to give the light of the knowledge of the glory of God in the face of Jesus Christ.
ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo.
But we have this treasure in earthen vessels,
Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo,
that the excellence of the power may be of God and not of us.
ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu.
Verse number 8.
Mstari ni wa 8.
We are hard pressed on every side,
Pande zote twadhihakika,
not crushed, yet not crushed.
bali hatusongwi; twaona shaka, bali hatukati tamaa; twaudhiwa, bali hatuachwi; twatupwa chini, bali hatuangamizwi;
We are perplexed, but not in despair. Persecuted, but not forsaken. Struck down, but not destroyed. Always Carrying about in the body the dying of the Lord Jesus Christ,
Siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu,
that the life of Jesus also may be manifested in our body.
ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu.
For we who live are always delivered to death for Jesus' sake,
Kwa maana sisi tulio hai siku zote twatolewa tufe kwa ajili ya Yesu,
that the life of Jesus also may be manifested in our mortal flesh.
ili uzima ya Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu ipatikanayo na mauti.
So then death is working in us,
Basi hapo mauti hufanya kazi ndani yetu, bali uzima ndani yenu.
but life in you. And since we have the same spirit of faith,
Lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini, kwa sababu hiyo nalinena.
according to what is written, I believed, and therefore I spoke. We also believe, and therefore we speak, knowing that we who raised up the Lord Jesus Christ will also raise us up with Jesus
Sasa nasi tuamini, na kwa sababu hiyo twanena, tukijua ya kwamba yeye aliyemfufua Bwana Yesu atatufufua sisi nasi pamoja na Yesu,
and will represent us with you.
na kutuhudhurisha pamoja nanyi,
All things are for your sakes,
kwa maana mambo yote ni kwa ajili yenu,
that grace having spread through the many
ili neema iliyo ikiongezwa sana kwa hao walio wengi, shukrani izidishwe
may cause thanksgiving to abound to the glory of God.
na Mungu atukuzwe.
Therefore we do not lose heart, even though our outward man is perishing,
Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa,
yet the inward man is being renewed day by day.
lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
For our light affliction, which is but for a moment,
Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu
is working for us a far more exceeding and eternal weight of glory,
wa milele uzidio kwa wingi sana.
while we do not look at the things which are seen,
Tusiviangalie vinavyoonekana,
but at the things which are not seen.